Mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Diamond Platnumz ameanza kuwa muongongo sana huyu jamaa. Diamond ameanza kuwa muongongo sana huyu jamaa. Jamani, mpaka tunavyozungumza hadi sasa hivi hapa Diamond hakuna video yoyote ambayo ameitoa tofauti na video yake ya Faini. Hakuna video yoyote ambayo ameitoa tofauti na video yake ya Faini. Lakini sasa toka siku ya Ijumaa aliweza kutoa alert kwenye akaunti yake ya Instagram kwamba kutokana na kwamba video ya Faini imeweza kufanya vizuri sana, basi anawapromise mashabiki zake haitofika Jumatatu atakuwa ameachia video nyingine tena kutoka kwenye EP yake ya 4. Na tuliweza kukuletea habari tukasema kwamba inawezekana hapa akashusha melody au akashusha ngoma nyingine, lakini akasema haiwezi kufika Jumatatu. Sasa ilipofika Jumapili akasema kwamba this experience will forever stick in my head. Anasema fine video imeshutiwa na boy director. Jamani, nadondosha pini nyingine, video nyingine kutoka kwenye EP ya 4 saa 11 jioni siku ya kesho. Hii ilikuwa nadhani ni saa 5 eti ya saa 5 siku ya kesho, yani saa 5, hii maana yake ni saa 5 asubuhi siku ya kesho ambayo sasa ni Jumatatu. Lakini sasa ikafika hiyo Jumatatu, hola, Simba bwana akaja akasema kuanzia saa 5 asubuhi mpaka saa 12 jioni mjiandae kwa video mpya siku ya jana Ijumaa ngapi? Ijumatatu. Unaona, kwa sababu Jumapili alisema siku ya yani Jumapili ilikuwa aliandika siku ya Jumatatu ambayo ni jana saa 5 kamili atatoa video. Ilipofika jana akasema mjiandae kuanzia saa 5 mpaka saa 12 za jioni, saa 5 za asubuhi mpaka saa 12 za jioni new video kutoka kwenye 4 EP itatoka. Lakini mpaka sasa hivi tunavyozungumza leo siku ya Jumanne hakuna video yoyote ambayo imeshatoka. Labda kama sasa hivi atakuwa ameachia kipindi mimi niko studio naingiza hii sauti. Akaja akasema kwamba da, huyu jamaa akaanza kuwa kama HARMONIZE tu. Lakini jamani, ndo sanaa. Labda unaweza kukuta Diamond anapanga, lakini pia management inasema hapana, this is not the right time, au sio? Yeah, kwa hiyo huwezi ukajua. Huwezi ukajua. Umeingia sawa kwamba huwezi ukamcompare Diamond na HARMONIZE, labda umlinganisha na Burna Boy. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba sawa, hakuna shida, ila tumpe siku mbili tu atutolee video yetu. Mwingine akasema kwamba Diamond wa sasa ni wa michongo, sio yule wanaenda kamwambie. Diamond sasa hivi ni wa mzugaji kweli kweli, sio yule wanaenda kumwambie. Mwingine akasema kwamba mpumbavu tu ya wanatufanya sisi tunaacha kazi zetu kusikiliza hiyo video yake, kusikilizia hiyo video yake alafu atoi. Kwa sasa kwamba Zuchu kampa sukari kasahau kuposti. Anasema kwamba sio tusubirie wakati mwingine tena. Jamani, si unajua tena Diamond kwenye mapenzi, hata Babu Tale alisema kwamba da, huyu jamaa gana anazama sana yani kwenye swala zima la mapenzi. Kwa hiyo msemo wa huyu anasema kwamba unaweza kukuta Zuchu amempa mapenzi mpaka akasahau kutoa. Kwa sababu kwamba angefanya Konde Boy, mungeanza vimaneno vyenu. Ila ndo mjue sasa Konde karithi kutoka kwa Diamond Platnumz. Kwa sababu kwamba da, jamani, tumepigwa na kitu kizito kichwani mpaka sasa hivi hamna video.
Kwa sababu kwamba mwamba sio kama wasanii wetu wa michongo, mwamba anaelewa nini anafanya. Kwa sababu kwamba yani leo nimekopa bando kwa ajili yake alafu mpaka sasa hivi hamna kitu. Kwa sababu kwamba tayari sasa kwa sababu kwamba hivi mnajua zama za sasa hivi Mondi anaongelewa against HARMONIZE, sio Kiba tena. Anasema hivyo top 3 ni Mondi, HARMONIZE na Alikiba. Kwa sababu kwamba mtafute muulize kwani vipi? Yeah, ongea anasema kwamba yani jamaa hapo tu ndo anazinguaga ahadi za uongo sana. Katuona wajinga hadi mashabiki wake. Naomba fikisheni salamu, kama hatujali mwambie hiyo nayo ni hatua moja wapo ya kupunguza mashabiki wake. Nimemind sana. Kwa sababu kwamba Will Smith ndo tatizo, sika trend worldwide. Ongeza kwamba anataka kuwa kama huyo mwanajeshi HARMONIZE. Anasema kila siku anaongea ujinga ujinga tu. Kwa sababu kwamba jina la Kimakonde limeingia usafini. Postpone disease. Simba Simba Simba. Tumeweka bando zetu leo alafu akatuacha njia panda. Diamond sawa basi. Sema kitu tusubirie kesho au? Mwingine akaja akasema kwamba habari zenu, nauza simu kwa njia ya mitandao, iPhone, Samsung kwa bei nafuu, delivery free. Okay. Mwingine anasema kwamba ameshakuwa muongoongo sana, yani kama HARMONIZE. Alisema atapeleka Angela India, lakini mpaka sasa hivi imebaki yao yao. Sasa kama lakini HARMONIZE alifanya hivyo hivyo, kwa hiyo anamuiga. Anasema kwamba na wewe umeliona anazingue, lakini sasa hivi jamaa ako naye anapita ya mara gani? Mwingine anasema kwamba kwani hamjamzoea tu uongo wake? Hawa mkumbuke aliwaambia watu wa jengo la Wasafi Tower kwamba mpaka leo liko safi. Mwingine akaja akasema haki ya nani hatutendei haki, kwa sababu kwamba anangoja amalize umbea wa Kajala na HARMONIZE, kwa sababu kwamba bora angetandika japo au basi. Huyo mwingine akaja akasema kwamba huyo mtu bwana anaanza kuchukua our fan support for granted. Akachambane huko sasa, kwa sababu kwamba anazingua sana Simba. Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nayo. Lakini kwa wewe bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote.